Ana neema mbali mbali. Mwenye uweza wote ndiye anayegawa neema mbali mbali, neema ya kumjua, neema ya vipawa, neema ya siku ambayo huna chochote, neema ya kupata vitu, nayo ipo, tujifunze. Mnakumbuka? Mnakumbuka neema ya kupata nini? Vitu, neema ya kugawa. Siku nyingine omba Mungu, Mungu naomba nami nipate neema ya kugawiwa sasa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanangu mmoja ananiambia hivi, yani nimsikia sana. Anasema babu, anasema yani nyumbani hapa mi gari mingi tu, nachagua nitembelee lipi mwanangu. Ni kweli na magari, amepata neema ya magari. Akienda kuhubiri huku gari. Akienda kuhubiri. Sasa wewe hata basikeli hujapewa. Acha basikeli, hata hela ya kula njiani hujapewa. Siku nyingine mwambie Bwana, ikiwa wewe ni mwema na unagawa neema mbalimbali, nataka nami neema fulani itaje kwa kadri ya kutaka kwako. Sema amina. Jamani, tunaelewana? Tunaongea juu ya wema ambao tumesema ni uweza. Uweza wa, yani ndani yake mna uungu ndani yake. Maana yake mwenye neema mbalimbali. Sema amina. Haleluya. Na tunaongea hicho ni fadhili ya Kigiriki. Sawa jamani? Ni fadhili, neno Kigiriki. Yaani unakuta neno wema ndio fadhili yake hiyo. Je, unaangalia una neema mbalimbali au wema wa Mungu umeondoka kwako au unashindwa na kuomba? Hivi tukisema tuombe hapa leo, nimewatania wengine wametoka nje hapa na wanasema tuombe, wanasema basi kama yameisha kuomba niwaandikie. Ingia niwaandikie mkaanze kuomba upya. Maana wako nje, mimi nina kazi nyingine, nilikuwa na kazi ya kutosha tu ya kimungu. Nimetoka hapa nikawa nipo. Sasa nakuta watu wako nje. Nini? Hatumeomba. Yameisha ya kuomba, niwaandikie basi. Si nataka niwaandikie ya kuomba maana yameisha. Wanacheka tu. Unasema ndugu zangu, kama unakuta hata maombi yamepungua, Biblia inasema kwamba Mungu siku za mwisho ataishusha neema ya kuomba na kulia na kuomboleza kama vile mtu amwombolezaye mwanae wa nini? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Omba hata neema hiyo sasa. Mwenye uweza akujalie hiyo neema hata ya kuomba. Halo? Tunaelewana watumishi wa Mungu? Hata kuomba maneno mawili tu, nayo Mungu akupe neema akuwezeshe. Haleluya. Haleluya. Unaangalia, je, anasema hapa anatuma maneno mazuri ili katika zamani zinazokuja na siku zinazokuja, ndio sasa audhirishe wingi wa neema yake upitao kiasi. Wingi wa nini? Wa neema. Kumbe neema ina wingi, si maana yake? Alafu kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Maana yake uko uweza wa kimungu. Uko uweza. Unaposimama hapa kwenye ibada unanena maneno ya Mungu, uko uweza umesimama na wewe. Haleluya. Ni wema wa Mungu tu tunasimama. Tumewezeshwa na mwenye uweza. Haleluya. Nikwambie hata kutamka jina Yesu kuna saa utatamani utamke utashindwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani ukisema Yesu ni neema. Siku moja namuombea mtu mmoja anasema sema Yesu, anasema baba nashindwa, ulimi hautamki. Sema Yesu, anasema nashindwa. Anasema anashindwa. Sema Yesu, anashindwa. Pepo zimekamata. Baada ya kufunguliwa akasema Yesu nisaidie. Sasa kama hujakamatwa na nguvu mbaya, ni wakati wa kutamka jina la Yesu. Ni wakati wa kuomba. Haleluya. Tunawezeshwa, iko neema ya Kristo maishani mwetu. Unampenda Yesu? Unampenda Yesu? Iko saa Mungu anataka watu wake, wema wake usiondoke kwako. Vilima vinaweza kuondoka na milima inaweza kufanya nini? Ondoka.
Ndugu zako uliowategemea wanaweza kuondoka, na wale marafiki wanaweza kufanya nini? Wanaweza kuondoka, lakini sio wema wa Mungu, hautaondoshwa. Na tumejifunza kwamba kama alivyoapa maji ya Nuhu, maji ya nani? Anasema kumbe Nuhu alikuwa na nini? Na maji. Mimi kusoma maandiko haya. Tumesoma leo asubuhi. Maji ya nani? Kumbe Nuhu alikuwa na maji eti. Sijui sasa. Maji ya Nuhu, yani kipindi kile cha gharika. Ikafika mahali hakikufunika. Haleluya. Haikufunika nini jamani? Safina ile. Mimi nasema meli. Vyovyote vile. Haikufunika ile. Na ndivyo anasema kwamba atatuhurumia na sisi kama vile waliohurumia watu wale. Hata kama mambo ya pande ya pande yaende yaende, lakini utafika mwisho yataanza kushuka tena. Kwa sababu ya wema wake. Kwa sababu ya uungu wake. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Tuko pamoja watumishi wa Mungu? Jamani tunaelewana hapo? Hebu tusome kitabu cha Luka 18 mstari wa 18 hadi 19, tuangalie mwema ni nani, tuangalie maana yake nini. Nasema mwema ni nani? 18 mstari wa 18 hadi 19. Anasema hivi: tena mtu mkubwa mmoja akamuuliza akisema, Mwalimu mwema. Mwalimu nani? Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Anaulizwa mwalimu gani? Mwema. Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ni nani? Ni Mungu. Haleluya. Haleluya. Utakuta na vitabu vingine, kwa mfano Marko 10 mstari wa 16, andika hadi 17. Marko 10:16 hadi 17. Na Mathayo 19:17. Hakuna aliye mwema mmoja, hata mmoja, ila Mungu tu ndiye mwema. Sema amina. Kwa hiyo unaposema mwalimu mwema, maana yake umekiri kwamba yeye ni Mungu, ana uweza wote. Sema amina. Jamani, tunaelewana? Tunaelewana hapa? Naomba usiname sana, andika kidogo, inuka. Amen. Sasa kama ni mmoja mwema ambaye ni Mungu, maana yake anasema ule wema wake kama alivyo, ule uungu wake kwako hautaondoka. Haleluya. Hautaondolewa. Tena anasema atakuhurumia. Haleluya, haleluya. Hautaondoka wema wake, uweza wake hautaondoka, nguvu zake hazitaondoka, majibu yake yako kwako. Yaani wewe unatembea na majibu ya Mungu aliye hai. Kama unatembea na majibu, maana unatembea na uungu. Bwana Yesu asifiwe. Unampenda Yesu Kristo aliye hai? Yeye anakupenda zaidi. Tena ukiwa hai, sawa? Acha maneno yale ya mtu amekufa, Mungu alimpenda zaidi. Achana nayo hayo. Anakupenda sasa, utumike sasa. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Ukiungana kwamba Mungu anapenda zaidi wafu, omba kufa basi. Kama Mungu anapenda zaidi wafu, jiombee kufa. Lakini unapojiombea kufa, nilisema hivi, kuna watu wanataka waendelee kukuona. Kwa angalia unakwaza huku, unataka kwenda huku. Angalia. Unaumiza upande huu, unafurahisha, unajifurahisha mwenyewe sielewi. Na kufa mapema ni kosa kibiblia. Umesikia? Sio haki kufa mapema. Liwe kama jaribu tu, kama janga, lakini kufa mapema sio mpango wa Mungu. Umenielewa? Usifikirie mahali ukafikiria kufa ni mapenzi ya Mungu. Na ndio maana nikwambie hivi, Unapoumwa, ngoja nikupe imani ya kupona. Unapoumwa, unaposema basi mimi ni wakufa, kifo nakufuata wewe. Hata kama umekumwa sana, sema nitapona. Endelea kukiri kwa imani. Nisisemi maana usemi, lakini kinywa si, imani si nipo. Kumwa huku nitainuka tena. Haleluya. Acha kusema basi basi nitakufa. Utakufa kweli kweli. Na sisi hatutaki ufe, tunataka tuende kukuona. Haleluya. Bwana Yesu yupo. Unapopanda imani ya kufanya nini? Ya kupona, ndipo unapopona. Na ndio maana ukipanda imani ya kushindwa utafanya nini? Utashindwa tu. Panga imani ya kushinda. Haleluya. Hata unapoanza, mimi ni mkulima vizuri tu, acha huku silimi. Nasema hii ngome naimaliza. Umenielewa? Naishinda. Haleluya. Ngoja wewe, hiyo barabara hiyo hapo nikatua kiangazi. Kiangazi ngumu. Likuja trekta mwezi wa pili lilishindwa likaruka. Mvua imekolea lilishindwa. Nikaja trekta la Bwana. Nikatifua ti, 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 na mwezi wa sita, ti, ti, ti. Nipanga kumaliza barabara. Ikawa laini sasa hivi na mahindi ya mumu unapanda na mahindi. Nipanga kushinda. Anza kupanga kushinda. Sema amina. Na Mungu anawezesha waliopanga kufanya kushinda. Umenielewa? Yeye wema wake utakuwa pamoja nawe. Haleluya. Kama utaki wema wake na uungu wake utakuwa na mimi peke yangu. Asante mnanipandisha peke yangu. Halo. Bwana Yesu atusaidie. Unajua vitu vingine, angalia wema wake na uungu wake utakuwa.